Tollys Kitchen, mimi naitwa Tolly Ben. Leo tunajifunza namna ya kutengeneza muffins. Aina ya muffin ambazo tutatengeneza katika siku ya leo zinaitwa carrot muffins, wengine wanaziita morning glory muffins. The name morning glory inakuja na ile harufu ya asubuhi unapoisikia wakati muffins ziko jikoni, mchanganyiko wa harufu ya cinnamon, carrots and apples, ile harufu nzuri, they give it a name Morning Glory Muffins. Kwa hizo ndizo ambazo tutatengeneza kwa siku ya leo. Mahitaji tunayotumia ni baking powder, baking soda, chumvi, cinnamon, sukari, vanilla, mafuta ya maji, mayai, karoti, apples zilizosagwa, zabibu kavu na unga. So unapoanza kuchanganya muffin zako, kitu cha kwanza kabisa unachotaka ni kuandaa baking tray yako. Kwa hiyo unapoandaa baking tray, unapaka mafuta kwenye tray, unaweka cups zako juu ambazo ndizo utaweka muffins, na zenyewe unazipaka mafuta alafu unaziweka pembeni tayari kabisa kwa kuweka muffins. Lakini pia kabla hujaanza kuchanganya, hakikisha kwamba ume preheat oven yako, umewasha oven yako. Wakati tunafanya muffins, oven yetu itakuwa katika nyuzi joto 180 na tume preheat kwa dakika 15. Baking time yetu tutakapofika mwisho tutaioka kwa dakika 20. Ili kuchanganya muffins zetu, kwanza unaanza kwa kuweka baking powder, alafu tunaweka baking soda, alafu tunaweka chumvi. Kwa ujumla tunaweka viungo vyetu vyote ambavyo ni vikavu. Tunaweka mdalasini, cinnamon, alafu tunaweka na sukari. Muffin ni kitu kirahisi sana kutengeneza. Kwa hiyo unapoamka asubuhi alafu unaandaa breakfast, unaweka muffin zako jikoni, kuchanganya ni kitu cha dakika chache sana kama hivi unavyoona, hakina ugumu wowote. Si aina ya muffins ambayo unahitaji mashine ya keki. All you need, hata mwiko wako tu unaweza ukachanganya na ukatengeneza muffins nzuri kabisa. Baada ya kuchanganya viungo vyetu vyote vikavu kama unavyoona vimechanganyika vizuri, tunatengeneza katundu hapa katikati kama shimo fulani ambalo tunataka kumimina sasa mahitaji yetu mengine yote ya maji. Lakini ili kufanya iwe rahisi zaidi, tutaweka pamoja mahitaji yetu yote ya maji. Kwa hiyo tutaweka mayai, alafu tutamimina mafuta ya maji, alafu tutamimina flavors ndani yake, na flavor ambayo tunatumia leo ni vanilla. Alafu kisha tunavichanganya vyote kwa pamoja ili iwe rahisi tutakapokuja kuweka katika mahitaji makavu. Kwa hiyo baada ya kuchanganya mahitaji yako mabichi kwa pamoja, then ni wakati sahihi wa kuweka katika mahitaji makavu. Kwa hiyo tunachukua mahitaji mabichi pale ambapo tulitengeneza nafasi. Baada ya hapo unaweza ukatumia mwiko au unaweza ukatumia spatula yoyote kama unayo plastic spatula yoyote inaweza ukaitumia kuchanganya. Na uchanganyaji wa muffins ni uchanganyaji ambao ni rahisi. Hauhitaji kuchanganya kwa nguvu au ukatumia nguvu nyingi au ukaichanganya sana, kwa sababu kuchanganya sana kunafanya muffins zako ziwe ngumu, na hicho ni kitu ambacho usingependa kitokee. Kama unavyoona mchanganyiko wa muffin ni mzito, ni mgumu, sio mwepesi kama ulivyo mchanganyiko wa keki nyingine. Kwa hiyo mpaka hapa sasa tunaanza kuweka carrots. Alafu tunataka kuzichanganya zote mpaka ziungane na kwa hiyo utachanganya carrots zako vizuri mpaka zichanganyike kama hivi ambavyo unaziona. Alafu kitakachofuatia unakuwa ni wakati sahihi wa kuweka apples ndani yake.
Ambazo ziko shredded, alafu tunaweka na zabibu kavu. Alafu tutavichanganya vyote kwa pamoja. Hii ni moja ya zile kazi ambazo zinapendeza kushirikisha watoto wakati unafanya. Hamna mtoto ambaye hapendi kutafuna apples zilizobaki wakati mama anaandaa apples, au kudokoa zile zabibu kavu mbili tatu zilizodondoka pembeni. Haya ni mambo ambayo unapokuwa mtoto mdogo unayafurahia, lakini pia unakuwa ni wakati mzuri wa mtoto kujifunza yale ambayo mama anafanya kila siku jikoni. Kwa hiyo mpaka hapa tumechanganya muffin zetu na ziko tayari kabisa kwa ajili ya kuweka kwenye baking tray, alafu tuende kuweka kwenye oven. So usijaze tray yako, usijaze cups zako sana, kwa sababu zitakaponyanyuka zitajaa mpaka juu, na usingependa muffin yako ijae kwenye cup mpaka ipitilize itoke nje. So unaweka scoop moja. Kama una ice cream scoop ni nzuri sana kupimia muffins wakati unaweka kwenye cups. Hizi ni kazi ambazo kama unafanya na una watoto wadogo, basi hizi ndo zile kazi ndogo ndogo ambazo wanashiriki ili na wao waweze kujenga ule moyo au hali ya kupenda kupika. Tunavuta dakika 20 ambazo ndio dakika zetu kamili za kuokea. Mpaka hapa muffin zetu ziko tayari, tumezitoa kwenye oven tukazipa dakika kama 15 20 hivi za kupoa. Kama unavyoziona ziko tayari kabisa kwa kula. Ni brown, unaweza kaona the carrots and the apples, harufu yake. Natamani ingekuwa kamera inapitisha harufu, usikie harufu inayotoka hapa, ungeelewa kitu ambacho ninaongelea. Sasa kama umependa video hii, basi tupe like hapo chini, alafu usisahau kusubscribe ili uone na video zingine. Kutoka hapa Tollys Kitchen, mimi naitwa Tolly Ben, tukutane wakati mwingine.